Bwana siku zote nawe.
Chapter 16.
Sura ya 16.
Now, there are two. Oh, before we get there, let's read Ephesians chapter 1, verse 13 to 18.
Wacha tukasome Waefeso 1:13 mpaka 18.
So, when we have received,
Tukiwa tumepokea,
the Bible talks of the treasure that the Lord entrusted within us,
Biblia inaongelea hazina ambayo Bwana ametuaminia,
which is the breath of God.
ile ni pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu katika sura ya 15.
The breath of God in chapter 15. So we come to realize and understand
Tunakuja kugundua na kuelewa ya
that Jesus, the mission of Jesus on earth,
kwamba kusudi la Yesu hapa duniani
when he came for the first time,
alipokuja mara ya kwanza, Biblia inasema
the Bible says that he came to seek and save that which is lost.
kwamba alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea,
So at least in us, before being born again,
ili ya kwamba kwetu kabla ya kuokoka
there was something that was lost in us.
kuna kitu kilikuwa kimepotea ndani mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And I believe the servant of God, Pastor Jonathan, explained that to us.
Ninaamini mtumishi wa Mungu Mchungaji Jonathan alituelezea.
Hallelujah.
Haleluya.
That when man was created,
Kwamba mwanadamu alipoumbwa, kwamba Adamu alipoumbwa,
when Adam was created, he had three parts.
kwamba alikuwa na sehemu tatu.
He had the body, the soul, and the flesh, and the spirit.
Alikuwa na mwili, alikuwa na nafsi na roho.
Hallelujah.
Haleluya.
So when he died, he lost the breath of God.
Alipokufa alipoteza pumzi ya Mungu.
He lost the breath of God.
Alipoteza pumzi ya Mungu.
Hallelujah. Then what did Jesus came to do?
Haleluya. Na ni nini
Or what did he come to do?
Yesu alikuja kutenda nini?
There is something that Jesus came to do.
Kuna kitu ambacho Yesu alikuja kukifanya.
He came to seek.
Alikuja kutafuta,
He came to quicken us alive.
alikuja kutuhuisha sisi.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
So we are talking about, in chapter 15, we were talking about the treasure entrusted with us.
Kumbuka katika sura ya 15 tulikuwa tunaongelea hazina aliyotuaminia.
There is something that happened
Kuna kitu kilichotendeka
before this man became a living being or a living soul.
kabla huyu mtu kufanyika nafsi hai.
The Bible says in Genesis chapter 2, verse 6 and 7.
Biblia inasema hivi katika Mwanzo,
We've gone back to chapter 15 to remind ourselves before we get to chapter 16.
tumeenda kule 15 kujikumbusha kabla ya kuja katika sura ya 16.
Genesis chapter 2, verse 6 and 7.
Mwanzo 2:6 na 7.
But a mist used to rise from the earth and water the whole surface of the ground.
Ukungu ukapanda katika nchi ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Then the Lord God formed man of dust from the ground
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
and breathed into his nostrils the breath of life,
akapulizia puani pumzi ya uhai,
and man became a living being.
mtu akawa nafsi hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Then there is something
Na kuna
that Jesus came to do.
kitu ambacho Yesu alikuja kufanya.
He came to restore that which Adam lost when he sinned.
Alikuja kurejesha kile ambacho Adamu alipoteza wakati alitenda dhambi.
Tumeelewa? Yesu
Jesus came
alikuja kukifanya upya au kukirejesha.
to restore that
Kurejesha kila ambacho Adamu baada ya kutenda dhambi alikipoteza.
what Adam had lost after sin, after committing sin.
To restore that which Adam lost when he committed sin.
Kurejesha kile ambacho Adamu alikipoteza wakati alifanya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now this is what happened.
Kwa hivyo hili ndilo lililotendeka.
And this is all that we need to do in order to attain the kingdom of God.
Na hili ndilo tunastahili kulifanya ili kuweza kufikia ufalme wa Mungu.
In John chapter 3, verse 5 to 7.
Katika Yohana
The Spirit, he cannot enter into the kingdom of God.
Yesu anasema, kwa hakika ninakwambia kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu hataingia katika ufalme wa Mungu.
That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit.
Kile kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kile kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Do not be amazed that I said to you, you must be born again. You must be born again.
Inatakana uzaliwe mara ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So, when we receive salvation,
Tunapopokea wokovu,
by first of all,
kwanza kabisa
accepting to die with Christ,
kukubali kukufa na Yesu Kristo
and the demonstration
na kufanyia hivyo na cha kuonyesha,
is by full water immersion.
na kinachothibitisha hiyo ni kupitia katika ubatizo, kuzikwa katika maji mengi, kubatizwa katika maji mengi.
Being fully immersed in water. Then this is what happens.
Hili ndilo linalotendeka.
The Spirit of the Lord that comes upon us quickens our spirit,
Roho wa Mungu ambaye anakuja juu yetu anahuisha roho yetu,
restores that which Adam lost.
anarejesha kile ambacho Adamu alikipoteza.
And since the flesh has died,
Na kwa sababu mwili umekufa
then the spirit is active.
na sasa roho anakuwa hai.
Hallelujah. So we don't listen to the flesh anymore,
Haleluya. Sisi basi hatusikizi tena kwenye mwili, lakini tunasikiza Roho wa Mungu.
but we listen to the Spirit of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So in chapter 15, we just come to understand that which Adam lost,
Katika sura ya 15 tunakuja tu kuelewa ile ambayo Adamu alipoteza
it is what made Christ to come.
ni mfanya Yesu kuja.
He came
Alikuja ili
to restore us to the Father, to quicken us alive.
kuturejesha sisi kwa Baba, kutuhuisha tena.
And I believe we learned this in 1 Corinthians 15, chapter 45.
Na natumai tulisoma hii katika Wakorintho 15:45.
So I won't repeat that.
Kwa hivyo sitarudia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So God never gave up on that which was lost.
Kwa hivyo Mungu hakushughulika na kile
God never gave up.
Kwa hivyo Mungu hakukufa moyo kwa kile kilichokuwa kimepotea. Hakukata tamaa.
Niko kinasi, I'm listening. I speak and listen to you. You know, I'm also learning. I'm taking notes from Swahili. It's okay. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So,
Kwa hivyo
God never gave up on that which was lost.
Mungu hakukata tamaa kwa kile kilichokuwa kimepotea.
And this is the reason why when we read in Luke chapter 19, verse 10,
Na ndio sababu unaposoma katika Luka 19:10, Biblia inasema
the Bible says, the Son of Man has come to seek and to save that which was lost.
kwamba mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
So you have known that there is something that was lost.
Kwa hivyo umejua ya kwamba kuna kitu kilikuwa kimepotea.
When Adam sinned, there is something that was lost.
Adamu alipotenda dhambi, kuna kitu alikipoteza.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, let's get to chapter 16.
Kwa sasa wacha tukaingia katika sura ya 16.
And there is something that I need you to understand before we get to chapter 16.
Kuna kitu nataka ukakielewe kabla ya kuingia katika sura ya 16.
So being born, dying to the flesh,
Kuzaliwa mara ya pili, kukufa katika mwili
and allowing the Spirit of the Lord to lead, guide, and help you in everything that you do,
na kuruhusu Roho wa Mungu akaweze kukuongoza katika kila jambo,
then helps us
inatusaidia
not to sin willfully.
kutotenda dhambi kwa kutaka tu.
For the Bible says in 1 John chapter 3, verse 9,
Kwa sababu Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 3:9,
whoever has been born of God does not sin,
kwa maana aliyezaliwa na Mungu, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
for his seed remains in him,
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi
and he cannot sin because he has been born of God.
kwa sababu amezaliwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
1 John 5, Verse 4, for whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory that overcomes the world, our faith.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, na hiyo imani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
In Colossians chapter 3, verse 1,
Katika Wakolosai 3:1
helps us to understand something.
inatusaidia kuelewa kitu.
Those who have been born of God set their focus, set their everything
Wale ambao wamezaliwa na Mungu wanatazamia, wanaweka kila kitu chao katika Kristo Yesu ambaye ameketi mkono wa kuume wa Baba.
in Jesus Christ, who is seated at the right hand of the Father. Hallelujah.
Haleluya.
Because I've died to the flesh,
Kwa sababu nimeikufia mwili, sio mimi ninayeishi tena.
it is no longer I that lives. Hallelujah. Now let's go to the kingdom of priests.
Haleluya. Wacha tukaende katika huu ufalme wa kikuhani.
Hallelujah.
Haleluya.
Now Ephesians chapter 1 verse 13 to 18.
Waefeso 1:13 mpaka 18.
In him you also, after listening to the message of truth,
Kwamba katika yeye ninyi katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari za njema za wokovu.
the gospel of your salvation, having also believed, you were sealed in him with the Holy Spirit of promise,
Tena mmekwisha kumwamini yeye na mkatiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu,
who is given as a pledge of our inheritance,
ndiye aliyetupa urabuni ya urithi wetu,
with the view to the redemption of God's own possession,
ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
to the praise of his glory. Verse 15.
15.
For this reason, I too, having heard of the faith in the Lord Jesus Christ, which exists among you and your love for all the saints,
Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo lenu kwa watakatifu wote,
do not cease giving thanks for you,
siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu.
while making mention of you in my prayers, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi
a spirit of wisdom and of revelation
roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye,
in the knowledge of him. I pray that the eyes of your heart may be enlightened, so that you know what is the hope of his calling, what are the riches of the glory of his inheritance in the saints.
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake, una utajiri wa utukufu wa urithi wake. Huu ni urithi wa watakatifu.
So we need to understand the riches of the glory of his inheritance
Tunatakana tukaweze kuelewa utajiri wa utukufu wake katika urithi wake katika sisi kama watakatifu.
in us as the saints. Hallelujah.
Haleluya.
If we understand this,
Iwapo tutaelewa hili,
then we cannot easily squander
hatuwezi tena tukaweza kuchechemea, hatuwezi
the treasure. Squander. We cannot easily squander the treasure that has been entrusted with us.
tukaharibu kwa urahisi ile hazina ambayo imewekwa kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to know the hope of our calling
Tunatakana tukaweze kujua tumaini la mwito wetu
and what are the riches of the glory
na utajiri wa utukufu na urithi wake katika watakatifu.
of his inheritance in the saints. We need to understand this.
Tunatakana tukaelewe hili.
Now, we have two things that we are going to discuss here.
Kwa hivyo tuko na mambo mawili ambayo tunaenda kujadili hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
If we believe
Iwapo tunaamini katika jina la mwana wa Mungu,
in the name of the Son of God, then we will have eternal life.
basi tutakuwa na uzima wa milele.
Because what is eternal life?
Kwa sababu uzima wa milele ni nini?
The Bible says in John chapter 17 verse 3
Biblia inasema katika Yohana 17:3
that this is eternal life, that they may know you, one true God, and Jesus whom you sent.
kwamba huu ni uzima wa milele, ili ya kwamba wakakujue wewe Mungu mmoja wa kweli na Kristo uliyemtuma.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We are talking about kings and priests,
Tunaongelea hapa wafalme na makuhani,
a kingdom of priests.
ufalme wa kikuhani,
Those who are guarding the treasure entrusted with them.
wale ambao wamelinda ile hazina ambayo wameaminiwa nayo,
Those who have not squandered their gift as Esau did.
wale ambao hawajaharibu ile kipawa chao vile Esau alivyofanya.
Hallelujah. And the Bible says, even if Esau cried in repentance,
Haleluya. Biblia inasema ijapokuwa Esau alilia katika toba, hakuweza kuirejesha.
he did not get it back. Hallelujah. Now there are things that the Bible talks about
Haleluya. Kuna Mambo ambayo maandiko yanaongelea ambayo yanahusu
that concerns these priests and kings.
hawa wa makuhani na wafalme.
The Bible says in 1 Corinthians 2, verse 9,
Biblia inasema hivyo katika Wakorintho wa kwanza 2:9,
but as it's written, things which eye has not seen and ear has not heard,
ya kwamba vile ambavyo imeandikwa ya kwamba mambo ambayo macho hayajaona na masikio hayajasikia,
and which have not entered the heart of man,
ambayo hajaingia moyoni mwa mwanadamu,
all that God has prepared for those who love him.
ni yale ambayo Mungu ametayarisha kwa wale wanaompenda.
For to us God revealed them through the Spirit.
Kwa sababu kwetu Mungu aliyafunua kupitia Roho,
For the Spirit searches all things,
kwa sababu Roho hutafuta haya yote hata katika misho ya Mungu.
even the depths of God. Hallelujah.
Haleluya.
Now, there is something that I wanted to discuss with you again.
Kuna kitu hapa ambacho nataka nikajadili nanyi leo tena.
Abraham,
Ibrahimu
when he met with the king of Sodom,
alipokutana na mfalme wa Sodoma
he rejected
alikataa
the gift
zawadi ama kipawa,
and accepted the gift that the king of Salem, Melchizedek, had brought to him.
na akakubali ile zawadi ambayo mfalme Melkisedeki alikuwa amemletea.
And I normally read this scripture,
Na sana mimi huwa ninasoma hili andiko na nalifananisha
then compare it with the church today.
na kanisa siku hizi.
Hallelujah.
Haleluya.
And in chapter 3, the servant of God talks of Esau
Na katika sura ya 3 mtumishi wa Mungu anamuongelea Esau, anabadilisha uzao wake
exchanging his birthright with a powl of lentil soup and a piece of bread.
na supu tu ya ndengu na kipande cha mkate.
Whatever that we are learning here,
Chochote tunachokijifunza hapa,
Abraham rejected.
Ibrahimu alikataa.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo maandiko yanasema.
Hallelujah.
Haleluya.
You come to understand more about the kings and the priests
Unakuja kuelewa sana sana kuhusu wafalme na makuhani
in the later scriptures. In the scriptures that we are going to read.
katika haya maandiko tunayoenda kuyasoma.
But these are the most important points that we need to note.
Lakini huu ni ujumbe mwafaka ambao tunataka tukaweze kunakili,
Because every chapter in the School of Salvation chapters,
kwa sababu kila sura katika shule ya wokovu
especially these new chapters, that is chapter 1 to chapter 20.
na haswa hizi mpya kutoka sura ya kwanza mpaka ya 20,
Chapter 1, every chapter in chapter 1 to every chapter in chapter 11 to chapter 20,
kutoka katika kila sura kutokea sura ya 11 mpaka 20, unapopitia yote
when you go through it, it is simply talking about salvation.
iko inaongelea tu wokovu.
Everywhere you will hear salvation.
Kila mahali utasikia wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because whatever that we are talking about here,
Kwa sababu kwa chochote tunachokiongelea hapa, chochote tunachokiongelea hapa
whatever that we are talking about here, is all about salvation that is in us.
yote inahusu wokovu ambao uko ndani mwetu, na Roho wa Mungu anatufunika sisi wote,
And the Spirit of the Lord covers all of us. And we walk in accordance with the will of the Father.
kwamba tunatembea kulingana na mapenzi ya Baba.
Then we have guarded that treasure.
Tutakuwa tumelinda ile hazina
Then we are made sons and we are made kings and priests.
na tunafanyika makuhani na wafalme.
And Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine.
Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai,
He was a priest of God Most High.
naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
He blessed him and said, Blessed be Abraham of God Most High,
Akambariki akasema, Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
possessor of heaven and earth, and blessed be God Most High, who has delivered your enemies into your hand.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
He gave him a tenth of all.
Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
The king of Sodom said to Abraham, Give the people to me and take the goods for yourself.
Mfalme wa Sodoma akamwambia, nipe hao watu na hizo mali uchukue wewe.
Abraham said to the king of Sodom, I have sworn to the Lord God Most High,
Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi,
possessor of heaven and earth, that I will not take a thread or a sandal down on anything that is yours.
ya kwamba sitatoa uzi wala kidamu kwa kiatu wala chochote kwa kila kitu chako,
For fear You would say, I have made Abraham rich.
Usije ukasema nilimtajirisha Abrahamu.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, we are starting to discuss about the priests, the kings and priests.
Kwa hivyo tumeanza kujadili juu ya makuhani na wafalme.
Melchizedek brought bread and wine.
Melkisedeki alileta mkate na divai,
And we are priests in the order of Melchizedek.
na sisi tuko makuhani kutoka utaratibu wa Melkisedeki.
And the Bible says in the next verse that I'm about to read,
Biblia inasema hivi katika kifungu ambacho ninaenda kukisoma,
Jesus is our high priest.
Yesu ni kuhani wetu mkuu
And he is in the order of Melchizedek.
na anatoka katika uzao wa Melkisedeki.
Whatever that Melchizedek offered to Abraham
Chochote ambacho Melkisedeki alimpa Ibrahimu
is what Jesus is offering here.
ni kile ambacho Yesu anatupa hapa.
Melchizedek offered bread and wine.
Melkisedeki alipeana mkate na divai.
Jesus offered bread and wine to his disciples,
Yesu alipeana mkate na divai kwa wanafunzi wake.
signifying his body and his blood.
Inasimamia mwili wake na damu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, what do we do?
Kwa hivyo ni nini tunakifanya?
Because through Jesus Christ, we have been made kings and priests.
Kwa sababu kupitia Yesu Kristo sisi tumefanywa wafalme na makuhani, na kuna kitu kinatendeka.
Now, there is something that is happening here. Now, Jesus is our forerunner.
Yesu ni mtangulizi wetu.
The Bible says in Hebrews chapter 6, verse 19 to 20.
Biblia inasema hivi katika Waibrania 6:9 na 20.
But before we read that, there is something that you need to learn as a servant of God.
Lakini kabla hatujasoma hiyo, kuna kitu unastahili kusoma kama mtumishi wa Mungu.
We need to be careful.
Tunatakana tuwe makini, tunatakana tuwe makini zaidi.
We need to be very careful. There is something that the servant of God warned us
Kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu alituonya katika video ya shule ya wokovu.
in the School of Salvation videos. Not just receiving the gifts from each and every person.
Sio kuchukua tu vitu kutoka kwa mtu wa aina yoyote.
We need to learn.
Inatakana ukasome.
We need to learn and listen to the Spirit of the Lord.
Kana tukasome na tukamsikize Roho wa Mungu.
Abraham listened to the Spirit of God.
Ibrahimu alisikiza roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, this is what the Bible says in Hebrews chapter 6, verse 19 and 20.
Hivi ndivyo maandiko yanavyosema katika Waibrania 6:19 mpaka 20.
This hope we have as an anchor of the soul,
Tuliyo nayo kama nanga ya roho
a hope both sure and steadfast, and one which enters within the veil,
yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia,
where Jesus has entered as a forerunner for us,
alimoingia Yesu kama mtangulizi wetu.
having become a high priest forever according to the order of Melchizedek.
Amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkisedeki.
Hallelujah. The Bible says in Hebrews chapter 7, verse 1 and 2,
Haleluya. Biblia inasema katika Waebrania 7:1 na 2,
for this Melchizedek, king of Salem,
kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu,
priest of the Most High God,
kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu.
who met Abraham. Remember, we are talking about two things.
Kumbuka hapa tunaongelea mambo mawili.
Melchizedek was a king and a priest.
Melkisedeki alikuwa mfalme na tena kuhani.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus Christ is our high priest.
Yesu Kristo yeye ni kuhani wetu mkuu.
And do you know that he's coming as the king as well?
Na tena unajua kwamba anakuja kama mfalme, kama mfalme wa falme.
He's the King of kings. Hallelujah. So Jesus, being our high priest, so we, through him, have been made to be kings and priests.
Haleluya. Yesu Kristo akiwa kuhani mkuu, sisi kupitia kwake tumefanywa kuwa makuhani na wafalme,
So, to whom also Abraham apportioned a tenth part of the spoils, was first of all,
ambaye Ibrahimu alimwagia sehemu ya 10 na vitu vyote.
by the translation of his name,
Tafsiri ya jina lake
King of Righteousness, and then also King of Salem, which is King of Peace.
ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Now, who are we talking about here?
Ni nani tunamuongelea hapa?
The King of Righteousness, the King of Peace.
Mfalme wa haki, mfalme wa amani.
Who are we talking about here?
Ni nani tunamuongelea hapa?
This is Jesus Christ.
Huyu ni Yesu Kristo.
Jesus Christ, our high priest.
Yesu kuhani wetu mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, there is something that does confirm to us
Kuna kitu ambacho kinatibidika kwetu kuhusu Yesu Kristo,
about Jesus Christ. And there is a kingdom that we want to speak about.
na kuna ufalme ambao tunataka tukausimulie.
How do we look at the kingdom of Jesus Christ?
Ni vipi tunaweza utazamia ufalme huu wa Yesu Kristo?
How do we look at the kingdom that is coming to establish?
Ni vipi tunautazamia huu ufalme unaokuja kudumu?
We talked about it.
Tunailiongelea hii.
It is an eternal kingdom.
Huu ni ufalme wa milele.
It is an eternal kingdom.
Huu ni ufalme wa milele.
Nataka ukakielewe pia
In Acts chapter 13, verse 33,
katika Matendo ya Mitume 13:33
that God has fulfilled this promise to our children in that he raised up Jesus,
ya kwamba Bwana ametimiliza hili, ya kwamba Bwana ametimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa
as it is written in the second Psalm, you are my son, today I have begotten you.
katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, Hebrews chapter 5, verse 6 to 10.
Kwa hivyo Waibrania 5:6 mpaka 10,
This is what the Bible says.
hivi ndivyo Biblia inasema:
Just as he says also in another passage, you are a priest forever according to the order of Melchizedek.
kama asemavyo mahali pengine, niwe kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki.
So here we are learning something.
Hapa kuna kitu tunajifunza.
Since Melchizedek was a king and a priest,
Vile kwa kuwa Melkisedeki alikuwa mfalme tena kuhani.
then Jesus Christ, the Son of God, who is coming back soon, is a King of kings and a high priest.
Kwa hivyo Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye anarudi karibuni, yeye ni mfalme wa wafalme na tena kuhani mkuu.
And therefore, there is the book that we are going to read.
Kwa hivyo kuna kitu hapa kitabu ambacho tunaenda kukisoma kupitia kwake.
Through him, I believe we are going to read from Revelation chapter 1, verse 5 to 6.
Natumai tuko tunaenda kusoma Ufunuo wa Yohana 1,
Revelation chapter 1, verse 5 to 6.
Ufunuo 1:5 mpaka 6.
So Jesus being a high priest,
Yesu anapokuwa kuhani mkuu,
there is something that is happening to us as saints,
kuna kitu ambacho kinatendeka kwetu kama watakatifu,
especially those who have offered their bodies as living sacrifices.
haswa kwa wale ambao wametoa miili yao kama dhabihu iliyo hai
And from Jesus Christ,
na zitokazo kwa Yesu Kristo,
the faithful witness,
shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa
the firstborn of the dead, and the ruler of the kings of the earth,
na mkuu wa wafalme wa dunia,
to him who loves us and released us from our sins by his blood.
yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
So all of us who have been washed by the blood of Jesus Christ,
Wote ambao tumeweza kusafishwa na damu ya Yesu Kristo, sisi wote ambao tumefanyika haki, Biblia inasema
all of us who have been justified, the Bible says, and he has made us to be a kingdom, priest to his God and Father.
na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu,
To him be the glory and the dominion forever and ever. Amen.
utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele.
Now, as priests,
Amina. Kama makuhani,
the Bible talks of a priest.
Biblia inaongelea kuhani.
What does the priest do?
Je, kuhani huwa anafanya nini?
It is to offer sacrifice.
Kazi yake ni kutoa dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus offered a sacrifice for all of us.
Yesu aliweza kutoa dhabihu kwa sababu yetu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
This is what the Bible is saying here.
Hili ndilo andiko linasema hapa,
He released us from our sins by his blood.
ya kwamba atatutoa sisi katika dhambi zetu kwa damu yake.
That is what he offered for all of us.
Hiyo ndio alivyofanyia sisi wote.
Remember, he offered his body for our bodies as well.
Jua alitoa mwili wake kwa sababu ya miili zetu.
So as a priest, Jesus offered a sacrifice.
Kama kuhani, Yesu alipeana dhabihu.
Hallelujah.
Haleluya.
So what are we supposed to do as priests?
Sio, je, sisi tunatakana kufanya nini kama makuhani?
To offer sacrifices.
Sisi pia kutoa hizo dhabihu.
And what are these sacrifices that are acceptable to God?
Na dhabihu hizi ni gani ambazo zinakubalika kwa Mungu?
A priest must offer a sacrifice that is acceptable to God.
Kuhani mpaka atoe dhabihu inayokubalika na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Do we know the sacrifices that are acceptable to God?
Je, tunajua dhabihu zinazokubalikana na Mungu kama makuhani?
As priests. Romans 12 verse 1.
Warumi 12 kuanzia penyewe.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Now there is something that I want you to understand.
Kuna kitu hapa ninakitaka ukakielewe.
Colossians chapter 1, 14 to 18.
Wakolosai 1:12 mpaka 14.
In whom we have redemption,
Ya kwamba katika yeye ambaye tumepata ukombozi na Na msamaha wa dhambi.
the forgiveness of sins, He is the image of the invisible God,
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
the firstborn of all creation.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe wote.
For by him all the things were created,
Ni kupitia kwake vitu vyote viliumbwa,
both in the heavens and on earth,
vile vilivyoko mbinguni na vilivyoko duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana,
visible and invisible, whether thrones or dominions or rulers or authorities.
ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka.
All things have been created through him and for him.
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
He is before all things, and in him all things hold together.
Yeye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hukusanyikana katika yeye.
He is also the head, he is also head of the body, the church,
Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa.
and is the beginning, the firstborn from the dead,
Naye ni mwanzo, mzaliwa wa kwanza katika wafu,
so that he himself will come to have first place in everything.
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Do we have a question there before we move to the second part, the priests, the kings?
Kama kuna swali hapo kabla hatujaenda katika sehemu ya pili ya wafalme na makuhani.
And remember, no one can approach God without a priest.
Na najua hakuna mtu anayeweza kumfikia Mungu pasipo kuhani.
Jesus said in John chapter 14, verse 6,
Yesu alisema hiyo katika Yohana 14:6
that no one can get to the Father without going through him.
kwamba hakuna afikaye kwa Baba pasipo kupitia yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he offered a perfectly perfect and completely complete sacrifice.
Kwa sababu alitoa dhabihu ambayo ni kamili na yenye haki
And it was acceptable to the Father.
na iliweza kukubalika na Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
So how do we reach to our Father?
Je, tunafikaje kwa Baba yetu?
Do we have a way to our Father?
Je, si tuko na njia kwa kuenda kwa Baba?
It is through the high priest, Jesus Christ.
Ni kupitia kwa kuhani mkuu Yesu Kristo.
He is the one who offered his body and his blood for us.
Ni yeye aliyetoa mwili wake na damu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And they are there to do what?
Na wako hapo kufanya nini?
What is the work of the priests?
Je, kazi ya kuhani ni nini?
The Bible says in Hebrews chapter 5 verse 1,
Maandiko yanasema katika Waebrania 5:1
they were appointed on behalf of men in things pertaining to God.
waliweza kuchaguliwa kwa ajili ya wanadamu, amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanayomhusu Mungu.
The priests were appointed on behalf of men
Kuhani walikuwa wanachaguliwa kwa niaba ya wanadamu
in matters that pertain God.
kwa vitu vinavyohusiana na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
No one will approach God.
Hakuna mtu ambaye angeweza kukaribia Mungu.
That is why the servant of God, Pastor Jonathan, described something.
Na ndio maana mtumishi wa Mungu Yonathani alieleza kitu hapa
That before a priest will approach the Holy of Holies,
la kwamba kabla kuhani akaweze kukaribia patakatifu patakatifu,
there is something that was tied around his leg.
kuna kitu kingefungwa kwenye mguu wake,
And he would walk to the Holy of Holies with something like a bell or something of that kind.
na angetembea akielekea patakatifu patakatifu na kitu kama kengele kwenye kiuno chake.
And something funny about that,
Jambo ambalo linavutia sana kuhusu hiyo,
when this priest dies in that process of offering sacrifice,
iwapo kuhani huyu angelikufa akiwa bado anatoa dhabihu,
they will not go there and remove this person.
hawangeenda pale na wakamtoe kule,
They will pull that person.
wangevuta tu kwa kamba ambayo imefungwa kwenye mguu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, priests are there to offer both sacrifices and gifts.
Makuhani wako hapo kupeana sadaka pamoja na dhabihu.
Gifts and sacrifices for our sins,
Sadaka na dhabihu kwa sababu ya dhambi zetu,
as Jesus did for all of us.
vile Yesu alivyofanyia sisi wote.
Hallelujah.
Haleluya.
In Hebrew, the name Melchizedek
Katika Waebrania ni jina Melkisedeki inamaanisha mfalme na kuhani.
means king and priest. Hallelujah.
Haleluya.
So, Melchizedek's priesthood is like Christ's priesthood.
Ukuhani wa Melkisedeki unafanana na ukuhani wa Kristo.
And you remember we were talking of the new priesthood,
Natumai kwamba unakumbuka tulikuwa tunaongelea ukuhani mpya na sheria mpya.
then the new law. So there is some changes In what we are supposed to offer to God
Kuna mabadiliko kwa kile ambacho tunahitajikana kutoa kwa Mungu kama makuhani.
as priests. Hallelujah.
Haleluya.
We need to remember that Jesus offered a perfect and complete sacrifice.
Natakana tukakumbuke kwamba Yesu alitoa dhabihu ambayo ni kamili na iko na yenye haki.
Now, what are we supposed to offer to God as priests?
Nini tunastahili sisi kutoa kwa Mungu kama makuhani?
Hallelujah.
Haleluya.
The Old Testament priests
Makuhani wa Agano la Kale
used to offer what people had brought to them.
walikuwa wanatoa vile ambavyo watu wamewaletea.
Hallelujah.
Haleluya.
If people did not bring the sacrifice,
Kama watu hawangelileta dhabihu,
they had nothing to offer.
hawakuwa na chochote cha kutoa kwa Mungu.
Are you understanding?
Unaelewa kitu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we have two priests that brought their own offering.
Lakini tuko na hawa makuhani wawili ambao walileta dhabihu yao wenyewe.
Who are these?
Ni nani na nani hawa?
Melchizedek and Jesus Christ.
Melkisedeki na Yesu Kristo.
Hallelujah. The Levitical priesthood
Haleluya. Wale makuhani wa Kilawi walihitaji watu walete dhabihu
required people to bring the sacrifice so they may offer for their sins.
ili wakaweze kutoa kwa sababu ya dhambi zao.
Hallelujah.
Haleluya.
But Melchizedek and Jesus Christ brought something that is in common.
Lakini Melkisedeki na Yesu Kristo walileta kitu ambacho si cha kawaida.
Both of them brought something
Wote wawili walileta kitu ambacho kinafanana.
that is in common. That is bread and wine.
Walileta mkate na divai.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jesus brought the true bread and wine.
Yesu alileta mkate wa ukweli na divai.
I hope you know when we talk of bread and wine,
Natumai unaelewa tunapoongelea mkate na divai
bread signifies his own body,
ambao unawakilisha mwili wake,
and wine signifies his own blood.
na damu inawakilisha damu, na divai inawakilisha damu yake.
And he offered on behalf of men.
Na aliitoa kwa niaba ya,
He offered it on behalf of man.
aliweza kuipeana kwa niaba ya mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Melchizedek, I think we've read about Melchizedek in Genesis 14.
Natumai tumesoma kuhusu Melkisedeki katika Mwanzo 14.
Now we can see what Christ offered
Basi tunaweza ona kile ambacho Bwana Yesu alipeana ama alitoa
in Hebrews chapter 8, verse 3.
katika Waebrania 8:9.
For every high priest is appointed to offer both gifts and sacrifices.
Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
So it is necessary that this high priest also have something to offer.
Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa.
And we jump to Hebrews chapter 19, verse 13 and 14.
Basi tunaenda katika Waebrania 19.
Hebrews chapter 9, verse 13 and 14.
Waebrania 9:13 na 14.
This is what Christ offered.
Hii ndiyo Yesu alitoa.
For if the blood of goats and bulls and the ashes of a heifer sprinkled those who have been defiled, sanctify for the cleansing of the flesh,
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na fahali na majivu na ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili,
how much more will the blood of Christ,
basi si zaidi damu ya Yesu Kristo,
who through the eternal Spirit offered himself without blemish to God,
ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka iliyo na isiyo na mawaa,
cleanse your conscience from dead works to serve the living God.
itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Then what do we offer?
Je, ni nini sisi tunatoa?
What do we offer here?
Ni nini sisi tunatoa hapa?
We want to understand.
Tunatakana tukaweze kuelewa.
Hallelujah. The sacrifice that Jesus offered
Haleluya. Ile dhabihu ambayo Yesu alitoa inatosha.
is perfect. Now, there is something that he requires us to offer.
Kuna kitu ambacho anatuhitaji sisi tukaweze kukitoa.
As Pastor Matthias has said, Romans 12 verse 1
Vile mchungaji Mathias amesema, Warumi 12:1
talks of the sacrifice that we need to offer.
inaongelea dhabihu ambayo tunastahili kutoa, kupeana miili yetu kama dhabihu iliyo hai.
Offering our bodies as living sacrifices. And the Bible tells us in Hebrews chapter 13 verse 15
Biblia inatuambia katika Waebrania 13:15 ya kwamba kupitia kwake basi
that through him then, let us continually offer a sacrifice of praise to God.
wacha kwa njia yake na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima,
That is the fruit of lips that give thanks to his name.
yani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Verse 16, and do not neglect doing And sharing.
16. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana,
For with such sacrifices, God is pleased.
kwa maana kwa sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu.
So we are understanding the sacrifices that please God.
Kwa hivyo tunaelewa ile dhabihu ambayo inampendeza Mungu, ile sadaka impendezayo Mungu.
The sacrifices that please God. Hallelujah.
Haleluya.
Now, there is one thing that I want you to understand.
Kuna kitu kimoja hapa nataka ukaweze kukielewa.
What we offer as priests, as sacrifices, is the sacrifice of the body,
Kile ambacho sisi tunatoa kama dhabihu makuhani ni dhabihu ya mwili na ni dhabihu ya mdomo na huduma kama makuhani.
lips, and service as a priest. But as a king,
Kama mfalme
you rule by prayer.
unatawala kwa maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are not speaking about the Levitical priesthood.
Sisi hatuongelei wale makuhani wa Walawi ama wa Kilawi.
We are talking about the priesthood
Tunaongelea huu ukuhani ambao mfano wake hauko kwa vitu vinavyoonekana.
that is not based on the physical requirement. Hallelujah.
Haleluya.
This is the reason why
Hii ndio sababu kwamba
what the Old Testament priests were offering
kile ambacho makuhani wa Agano la Kale walikuwa wanatoa
is different from what we are seeing here.
inatofautiana na kile ambacho tunakiona hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now,
Sasa
we are talking about
tunaongelea
the priesthood, the new priesthood, which has the new law that is not based on the physical requirement, but indestructible life.
ukuhani mpya ambao uko na sheria mpya ambayo si mfano wake hauhitaji vitu vya kuonekana katika maisha yaharibikayo.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the reason why when we read Hebrews chapter 7 verse 14,
Hii ndio sababu kwamba tunaposoma Waebrania 7:14
and there is one thing that I want you to understand.
kuna kitu kimoja nataka ukakielewe.
Jesus being the King of Kings,
Yesu akiwa mfalme wa wafalme,
there is something that he will do when he returns.
kuna kitu atakifanya atakaporejea.
The Lord said to my Lord, that's Psalms chapter 110 verse 1 and 4. Psalms chapter 110 verse 1 to 4.
Zaburi 110:1-4.
This is what the Bible says.
Hili ndilo Biblia inayosema kwamba atakaporudi sisi tunanyakuliwa kama wafalme na makuhani.
When he comes back and we are raptured as kings and priests, the Bible says we shall be before him always.
Biblia inasema kwamba tutakuwa naye milele.
Now, this is something that happens.
Hiki ndicho kinachotendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, he's the one that is going to do all that I'm about to mention in the Bible here.
Ni yeye anaenda kufanya, ambaye anaenda kutaja katika maandiko hapa.
The Lord said to my Lord, sit at my right hand till I make your enemies your footstool.
Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
The Lord shall set the rod of your strength out of Zion.
Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe kati ya adui zako.
Rule in the midst of your enemies. Your people freely offering shall be for the doers in the day of your power.
Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako,
In the beauties of holiness, from the womb of the morning, you have the dew of your youth.
kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako.
The Lord has sworn and will not relent.
Bwana ameapa wala hata gairi,
You are a priest forever according to the order of Melchizedek.
iwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki.
Hallelujah.
Haleluya.
So with Jesus Christ in the eternal kingdom, hallelujah, is the one who will be doing all these other things that the Bible mentions.
Na Yesu Kristo katika ufalme wa milele. Haleluya. Yeye ndiye ambaye atafanya haya mambo yote ambayo Biblia imeweza kutaja.
We are not going to help him fight his enemies when he returns.
Sisi hatutamsaidia yeye kupigana na adui zake atakaporudi.
We just come with him as the army of the Lord.
Sisi tunarudi kama jeshi la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuna swali lolote?
Is there any question?
A question?
Kama kuna swali?
We are kings and priests
Sisi ni wafalme na makuhani
under a high priest, and Jesus Christ also being the King of Kings.
chini ya kuhani mkuu, na Yesu pia akiwa mfalme wa wafalme.
Kuna swali lolote?
Any question about us?
A priest is there to offer sacrifices.
Kuhani yuko pale kutoa dhabihu.
What do we offer as king, as priests?
Ni nini sisi tunatoa kama makuhani?
We offer our bodies, as it is with Romans chapter 12, verse 1.
Tunatoa miili zetu vile hivyo ambavyo imeandikwa katika Warumi 12:1.
Hallelujah.
Haleluya.
We offer our bodies to Him so He may rule in our conscience, so He may rule in our hearts, so He may lead us.
Tunatoa miili zetu kwake ili ya kwamba akaweze kutawala katika akili zetu, ili akaweze kutawala katika mioyo yetu, ili ya kwamba akatuongoze.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
How do we rule as kings?
Je, tunatawalaje kama wafalme?
We rule by prayer.
Tunatawala kwa maombi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We rule by prayer.
Tunatawala katika maombi
And we rule over the powers of darkness.
na tunatawala juu ya nguvu za giza.
We rule over the diseases and sickness by prayer.
Tunatawala juu ya magonjwa na katika maombi.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Any question, please?
Swali lolote tafadhali.
A question? Yes, brother.
Okay, praise God.
Amen.
I'm sorry, but allow me to ask this question. In Hebrews chapter number 7, verse 3,
Hebrews 7:3.
Waibrania 7:3.
Yes.
the Bible reads, without father, without mother, without descent, having neither beginning of days nor end of life, but made like unto the Son of God, by their priest continually. The question is, how is this Melchizedek without father, mother, and descent?
Atakujibu.
So Hebrews 7 is talking about Melchizedek.
Waebrania 7:3 inaongea kuhusu Melkisedeki.
Now, Melchizedek predated the Levites. Melchizedek came before the tribe of Levi even came into existence.
Melkisedeki yeye alikuja kwanza kabla Walawi hawajakuwepo.
When the Hebrews were writing,
Wakati Waebrania walikuwa wanaandika,
any great man,
mtu yeyote mkuu
they always established the genealogy
kila wakati walikuwa wanaweka historia yake na familia yake alipotoka.
and biographical information of that man.
Na kila wakati walikuwa wanaelezea kuzaliwa kwa huyo mtu, yaani historia ya maisha ya huyo mtu, ametoka wapi, kwa familia gani.
Isaac, the son of Abraham, Jacob, the son of Isaac, the son of Abraham. There was always genealogies.
Ndio unaona Biblia inataja kuhusu Isaka mwana wa Yakobo, Yakobo mwana wa nani. Unaona vile Biblia inataja.
Now, Melchizedek
Lakini ukifika kwa Melkisedeki
appeared in Genesis.
anaonekana mwanzo.
And when he came to Abraham,
Na alipokuja kwa Abrahamu,
it says that Abraham gave him a tenth of all that of his spoils.
na Biblia inasema kwamba alipompa Abraham, Abraham akampa sehemu ya 10.
By Jewish tradition,
Na kwa sheria ya Uyahudi,
the lesser always blessed the greater.
mtu mdogo ndiye alikuwa anabariki mkubwa.
And for the Jews, Abraham was the patriarch.
Na kwa Wayahudi, Abrahamu alikuwa mmoja kati ya wasimamizi wa eneo la Mungu.
He was the father of faith,
Yeye ni baba wa imani katika eneo la imani. Sasa
the one who had established the covenant with God.
yeye ndiye aliyefanya agano na Mungu.
So for Abraham to give a tenth of what he had
Abrahamu kumpa Melkisedeki sehemu ya 10 kwa kila alichokuwa nacho, kumpa huyu mtu
to this man Meant that Abraham recognized him as greater than himself.
Abrahamu alijua kwamba huyu mtu ambaye anampa sehemu ya kumi ni mkuu kuliko yeye.
And since he was a king and a priest,
Cha kushangaa, kwa sababu alikuwa mfalme tena kuhani,
before the line of Levites came to be,
hata kabla ya Walawi kuja kuwapo.
he was considered to be of the greatest priesthood.
Sasa yeye alikuwa anaonyesha wa juu zaidi.
Not descended from Abraham,
Na sasa yeye hajatokea katika Abrahamu,
but revered by Abraham.
lakini Abraham alimwangalia kwa undani.
So for a man this great
Na huyu mtu ili tumuone au aonekane kuwa mkuu,
to have no genealogy
na ambaye pia hana mzazi babake wala mtu yeyote,
and no beginning or end written into the scripture,
na hakuwa na mwanzo wala mwisho.
to the Jews, that was to be taken
Kwa Wayahudi hilo
as from no beginning and no end.
lingechukuliwa kwamba hana mahali pa kuanzia wala mwisho wake.
The whole reason of the book of Hebrews,
Sababu ya kuzungumza kuhusu katika Kiebrania,
because Paul was a well-studied Jew.
kwa sababu kila wakati
He was a well-studied Jew.
Paulo alikuwa amesomea sana Kiebrania,
And he was writing to the Jewish people, Hebrews.
na ndiye alikuwa anaandika kwa Wayahudi kupitia hiyo lugha. Ukiona hiyo barua, waraka wa kwanza, waraka wa Waebrania, alikuwa anaandikia Wayahudi kupitia lugha ya Kiebrania.
They would have had an issue accepting Jesus as their high priest. They would have had an issue accepting Jesus as their high priest.
Hao Wayahudi walikuwa na shida sana kumkubali Yesu kama kuhani mkuu.
Why?
Kwa nini?
A, because Jesus was of the tribe of Judah and not of Levi.
Cha kwanza, Yesu walielewa kwamba anatokea katika kabila la Yuda na sio Lawi.
And B, as we mentioned, anytime if a high priest died,
Cha pili, kila wakati kuhani alipokuwa anakufa,
someone would pull him out,
mtu angemfuta amtoe,
and another priest would have to take that position.
na kuhani mwingine angeshikilia hiyo nafasi.
There always had to be a high priest.
Kila wakati ingekuwepo na kuhani mkuu.
When Jesus sacrificed himself
Wakati Yesu alijitoa akafa kwa ajili yetu, na alipofufuka akaenda mbinguni.
and he rose again, he ascended into heaven. So the high priest wasn't there at the actual tabernacle.
Sasa kuhani mkuu hakuwepo tena pale mahali pa kukutania.
Do you see how that could present a problem for Jewish people of the day?
Sasa si unaona hiyo ni shida kubwa sana kwa Wayahudi wa saa hii.
But God in his wisdom,
Lakini Mungu katika hekima yake,
thousands of years before Jesus,
miaka 1000 huko nyuma kabla ya kuja kwake Yesu Kristo,
through this great priest Melchizedek,
kupitia huyu Melkisedeki
presented a solution so that they could understand that Jesus as a high priest
alitoa suluhisho ili waweze kuelewa kwamba Yesu Kristo kama kuhani mkuu,
was one who would serve
yeye tu ndiye bado angetuhudumia
from the heavenly tabernacle
kwa ile hekalu la mbinguni milele
forever without need to be replaced.
bila au hitaji lolote la kumweka mtu mwingine kwa niaba yake.
Jesus was of a greater priesthood,
Yesu ambaye tuko naye huyu ndiye kuhani mkuu,
and by which he was able to establish a greater covenant
na ambaye ndiyo kupitia tu kwake tunaona kwamba Bwana ametengeneza agano kubwa kuliko agano zote hata mbele zetu.
with us. Does that make sense? It gets a little complicated.
Umeelewa? Sasa Paulo alitumia tu huu ujumbe kuwaandikia hawa Waebrania katika lugha ya Kiebrania, hawa Wayahudi, ili waelewe ya kwamba Yesu alikufa akafufuka na yuko mbinguni. Na hawa sasa badala watafute kuhani mwingine, ilibidi akawaandikia kuhusu Melkisedeki ili waelewe kwamba huyu kuhani hana mwanzo wala mwisho, na waelewe kwamba Melkisedeki ambaye tunazungumzia huyu ni Yesu Kristo, kwa sababu unaona huku Biblia inapotaja inamtaja kwamba yeye ni mkuu kuliko Abrahamu na alikuwepo kabla ya Abrahamu. Tumeelewa? Umeelewa ndugu?
And now that you've heard that, read the rest of that chapter, and it explains a little bit more what I was just trying to share.
Sasa kwa sababu umepata hilo, endelea kusoma hiyo Waebrania 7 usonge mpaka chini.
And hopefully it'll
Itakusaidia kuelewa.
Yeah.
Yeah. And anyone that wants to understand about priesthood, I believe Hebrews chapter 7 onwards makes you understand.
Yeah.
Na iwapo unataka kuelewa zaidi kuhusu ukuhani, soma Waebrania 7 yote.
So Hebrews is all about priesthood.
Waebrania yote inahusu tu ukuhani.
Tunaelewa?
Are we getting one another?
You want to know more about priests and priesthood?
Nataka kuelewa yote kuhusu ukuhani na makuhani.
Hallelujah.
Haleluya.
Tunaelewana? So, kuna swali lingine?
Kama kuna swali, is there another question?
So Yesu Kristo ndo kuhani wetu mkuu.
So Jesus Christ is our high priest.
Is our high priest.
Yeye ni kuhani mkuu.
Tumeelewa? We are kings and priests.
Haleluya. Sisi ni wafalme na makuhani.
So long as we presented our bodies.
Mara tu tulipoitoa miili yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tunaelewana?
Tuwezeshe Bwana siku zote.